Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko Mtwara hapa katika kuja kushuhudia pambano kubwa zaidi na la kihistoria kati ya bondia wetu hapa Tanzania Twaha Kiduku akicheza na bondia kutoka nchini Misri. Naona Twaha Kiduku yupo hapa tayari Mtwara, ana relax kidogo katika kubadilisha kidogo, yani kubadilisha kidogo mtazamo mwingine kidogo, akipumzika kusubiri pambano lake litakalofanyika siku ya Jumamosi tarehe 24. Yuko na management nzima hapa ambayo ameongozana nayo kutoka mkoani Morogoro, ikimuongoza tayari kabisa kuhakikisha anafanya vizuri katika pambano lake litakalofanyika hapa Mtwara katika uwanja wa Nangwanda Kaskazi. Mambo vipi Twaha?
Mambo poa.
Nakwaje?
Poa.
Pole na safari kwanza kutoka mkoani Morogoro mpaka hapa Mtwara.
Asante sana, mshukuru Mwenyezi Mungu. Nimetoka salama na nimefika salama.
Vipi wakazi wa Mtwara wamekupokeaje kwanza tangu umefika?
Namshukuru Mungu amenipokea vizuri sana. Yeah.
Hebu tuambie namna gani na jinsi ulivyojiandaa kucheza na mpinzani wako kutoka nje kabisa ya Tanzania katika pambano ambalo litakalofanyika nje ya Morogoro, nje ya Dar es Salaam, sehemu ambayo ulizoea kucheza fight nyingi karibu na Morogoro.
Kikubwa Mtwara nao ni Tanzania, kwa hiyo mimi najua niko nyumbani kwa sababu pia nipata mapokezi mazuri, sababu na watu wadau wangu wamenipokea vizuri, niko vizuri kiufupi, kwa hiyo wala usijali, ushaona bwana, mimi kikubwa niko poa na namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda poa. Kikubwa tu penda kuambia Tanzania niko poa kabisa, kikubwa dua zao na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafanya vizuri.
Kushinda, uhakika wa kushinda upo, lakini
Ya, kila mmoja anajifunza kwa ajili ya kushinda. Kwa mimi kama mimi ni yangu ni ushindi. Hebu kwangu mimi na matokeo matatu, lakini kikubwa zaidi ni yangu ni ushindi na imani nitapata ushindi.
Lakini vipi aina mpinzani unaocheza naye, ulijaribu kumfuatilia kuweza kuona namna na jinsi ya kukabiliana naye?
Kikubwa nimemwona ni bondia mzuri, mwenye nguvu, mwenye spidi, pia na akili ya ngumi. Kwa kikubwa nilichoona mimi mara nyingi game nalicheza papa ya ulingoni. Kwa hiyo atakavyoanza na mimi nitajua nicheze vipi.
Vizuri sana. Vipi kuhusiana na mwamko wa boxing ilivyo kwa sasa na namna na jinsi inavyoendelea Tanzania na wadau wa jinsi wanavyozidi kuipa support?
Kikweli boxing imekuwa vizuri mpaka sasa hivi na wenyewe Tanzania wanaona, lakini pia kwa mabondia wenzangu ambao wanaanza, kikubwa ngumi hazina mwenyewe, kikubwa ni wao wenyewe kujitoa na kumwomba Mwenyezi Mungu. Inshallah naamini siku zote penye nia pana njia. Kwa hiyo mtu yote kikubwa ajiwekee nia na kumwomba Mwenyezi Mungu, basi anaweza akafika hata zaidi yangu, hata zaidi ya kina Dula, hata zaidi ya kina wengine wanaosikika. Kikubwa tu ni kujitoa na kumwomba Mwenyezi Mungu.
Asante sana, sisi tuko pamoja hapa na tumefunga safari kutoka Dar kufika hapa tuhakikishe kabisa kwamba unafanya vizuri na tunaamini kabisa kwamba unafanya vizuri, kila kitu kitaenda sawa, hakuna kitakachoharibika, au sio man? Kazi kazi.
Shosho.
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 Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ni mmoja wa viongozi katika management ya Twaha Kiduku ambaye ni mmoja wa msimamizi mzima wa shughuli zote za Twaha katika kuhakikisha kabisa kwamba Twaha anafanya vizuri katika kila fight anayocheza, katika kila aina ya mpinzani anayekutana naye. Mambo vipi?
Fresh mwanangu.
Nakuaje?
Mungu anisaidie.
Kazi kazi.
Shokari.
Pole na safari.
Asante sana.
Vipi Mtwara unapaonaje kwanza?
Mtwara safi, hali ya hewa nzuri, japo kuna joto joto kidogo, sio kama Morogoro, lakini Mtwara nyumbani, yote ni Tanzania.
Sawa, yote Tanzania. Samaki mchanga umekula?
Bwana,
Sababu Mtwara watu wanakula samaki mchanga, vipi wamekukaribisha, umeonja kidogo?
Kwa samaki mchanga hapana, bado sijala, lakini No, tumeandaliwa.
Kwa nini? Haiwezekani ukafika Mtwara alafu usile samaki mchanga. Sawa sawa na Pemba, umeona? Unaweza kufika Pemba bila kula urojo?
Hapana, samaki mchanga wataandaliwa kwa sababu bado tupo, tuna kama wiki 2 hapa. Kwa hiyo na imani nita test kidogo tuone test yake wakoje.
Poa poa. Hebu tuambie namna gani jinsi mlivyojipanga kuhakikisha kabisa Twaha Kiduku anafanya vizuri katika fight atakayocheza hapa, yani International Games.
Kwanza tunashukuru Mungu tumefika Mtwara salama, hatuna shida yoyote, hatuna sababu yoyote. La pili tunashukuru sana uongozi mzima wa Azam, hususan Yusuf Bakhresa, na vile vile tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mtwara, katupokea vizuri vizuri sana sana. Tuko mikono salama, mkuu wa wilaya na kabineti yake nzima. Mpaka sasa hivi bondia na hali nzuri, maandalizi yalikuwa mazuri sana, hatuna shida. Umeona kama hivi tuko kwenye hoteli kubwa ya kifahari. Tunashukuru Mungu, sisi tunasubiri, ni swala la muda tu, sisi tuko tayari.
Asante sana. Na ndio maana na sisi tumefunga safari ili tuje huku ili sote tuzidi kufanya vizuri na kuwasapoti mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania ili wazidi kuwa na moyo wa kufanya vizuri zaidi, na ndio kilichotuleta hapa UKC. Tunaamini kabisa kwamba kama nyinyi mlivyo pamoja na Twaha, basi na sisi tuko pamoja naye ili aweze kufanya vizuri zaidi. Asante sana bwana.
Asante sana.
Kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.